Yana.
Mambo safi, hali shwari, mtazamaji, kundadhi kidogo kutokana na breki ndefu hiyo, lakini yote 9 10 ni kwamba tumerejea katika sehemu ya tatu na ya mwisho ya gumzo la siku. Katika gumzo la siku leo basi, ikiwa ni Jumatatu, tunaangazia mno na kuegemea katika ulingo wa siasa. Aisee, shukran kwa kuwa sehemu basi ya mazungumzo haya. Utazamaji wako ni wa thamani mno kwetu sie, na tunasema shukran siku zote. Mimi husema mimi ndiwe, wewe ndimi na sisi ndisi. Naam, paneli langu tayari, bila shaka Alex Odongo amekuwepo katika sehemu iliyotangulia na bila shaka yupo vile vile katika sehemu hii. Alex Odongo ni mhariri hapa West Media mwenzetu hapa na vile vile mchambuzi wa masuala mbalimbali, siku zote yupo nasi katika kipindi hiki na vipindi vingi vinginevyo tu kuweza kufaulisha masuala mengi. Katikati ni naibu spika wa bunge la kaunti ya Bungoma kwa mara ya pili mfululizo. Jumatatu iliyopita alikuwepo, japo tukizungumzia masuala tofauti. Leo vile vile yupo tukizungumzia masuala mengine tofauti. Ni naibu spika katika bunge la kaunti hii ya Bungoma na vile vile mwakilishi wadi Siboti katika bila shaka kaunti hii ya Bungoma. Karibu sana Mheshimiwa Wamusai Simiyu.
Nashukuru ndugu Dalmus.
Naam, karibu sana.
Heri, asante
Mengi yamefanyika tangu tuachane weekend iliyopita, na labda tutaanza moja kwa moja katika baadhi ya maswala.
kabisa.
Swala la bila shaka benchmarking. Najua afisi yako, wewe ndo naibu kiongozi wa afisi hiyo. Afisi yako hii imeonekana kusutwa katika baadhi ya mitandao ya kijamii na vilevile katika baadhi ya vyombo vya habari kutokana na kuelekea nchini Uganda katika ile ambayo imeweza kuitwa benchmarking. Labda zungumzia ziara hiyo kwa ufupi.
Shukran ndugu Dalmus, na hususan vile vile wakazi wa Bungoma. Gavana Wangamati na serikali yake na bunge la Bungoma likiongozwa na spika wetu Emmanuel Muhebi, nami kama naibu spika na wajumbe, sisi sote tulifunga safari ya kwenda nchini Uganda. Kuna mambo mawili au matatu ambayo ningependa kuyaeleza. Jambo la kwanza kuhusu tetesi na tuhuma ambazo zimetolewa kutokana na safari hii, na la pili vile vile ningependa kufafanua azma yetu na lengo letu kuelekea nchini Uganda. Jambo la kwanza, katika kaunti ya Bungoma na ilivyo katika taifa la Kenya, kuna uhaba wa ajira na vijana wetu kila wakati, kila siku wanalia masuala ya ajira, ajira ambayo serikali haina nafasi za kutosha kuwaajiri, na lazima sisi kama viongozi na tukiongozwa na gavana Wangamati tukasema lazima tutafute suluhu kwa masuala ya ajira. Nchini Uganda, Rais Yoweri Museveni, Kaguta Museveni, ana uratibu, ana mpangilio kabambe ya industrial zones. Katika Uganda kuna industrial zones, na ni swala ambalo sisi kama viongozi tulisema lazima tufunge safari ambayo tunaweza kuita kwamba ni diplomasia ya kiuchumi. Kule Uganda tulipata kuzuru maeneo mbalimbali ya viwanda, industrial zones, katika maeneo ya Kampala, maeneo ya Kateka, Mukono na kwingineko. Tulipata fursa ya kuzungumza na tulilakiwa kule na balozi wa Uganda nchini Kenya ambaye tulikuwa naye katika mzururo huo, na tukakutana na wawekezaji ambao wameweka viwanda kabambe kule Uganda, hususan maeneo ya vijijini. Kuna kazi nyingi ambazo zinaendelea kule na vijana wengi, watu wengi wa Uganda wamepata ajira kutokana na viwanda hivi, kwa sababu swala la ajira na ukuzaji wa uchumi ni kitu cha muhimu sana. Kwa hivyo kule Uganda tulipata fursa ya kuzungumza na maafisa wa ngazi za juu katika serikali ya Uganda, na tukapata fursa ya kuzungumza na wawekezaji ambao wako tayari kuja Bungoma na kuweka viwanda ambavyo ninaamini vitaweza kuwapa vijana wetu ajira. Mimi kwangu, teteza ambazo zipo na lawama ambazo na tuhuma ambazo tunazipata ni kwa sababu wakazi wa Bungoma kwa ujumla labda hawana taarifa kamili kuhusu safari hii ya Uganda. Ninachotarajia ni kwamba sisi kama jamii ya Bungoma hatunge mlaumu na kumlaani gavana Wangamati, na hatunge laani na kulaumu wajumbe wa Bungoma, bali Wangetupongeza kwa sababu azma ya safari hiyo ni kuhakikisha kwamba tunajenga uchumi wa jimbo la Bungoma na hususan kuwa na ajira kwa vijana wetu.
Alex Odongo, si mara ya kwanza tunaona hilo katika kaunti ya Bungoma na katika kaunti nyingine. Mwaka jana elekea mwisho mwisho, kaunti ya Trans Nzoia vile vile wawakilishi wadi walielekea nchini Rwanda kuweza kuangazia mawili matatu katika taifa hilo. Na ni mifano tu michache ambayo tunayo. Bila shaka ni swala ambalo limekuwa likifanyika humu nchini na vile vile nje ya taifa hili kwa wawakilishi wadi ama wabunge wa kaunti kuweza kuzuru maeneo mbalimbali na hata wabunge wa bunge la kitaifa, hilo limekuwa likifanyika. Unahisi kwamba Wakenya wana kila sababu ya kukerwa na ziara hizi? Are they justified? Ama unahisi kwamba ni labda porojo za mitandaoni na kadhalika tu? Do you think there are enough reasons mbona maswali mengi yaulizwe?
Asante sana. Kwanza niseme safari kama hizi ni za kawaida, benchmarking trips. Huwa tunaona hata mawaziri wa serikali ya kitaifa wakisafiri kwenda nje kujifunza masuala mbalimbali. Ni jambo ambalo ni jambo la kawaida, sio jambo geni. Na katika serikali za ugatuzi nyingi pia tumeona wabunge wa kaunti wakisafiri nchi mbalimbali kwenda kujifunza mambo kadha wa kadha. Lakini pia inabidi tuangazie maswala fulani kabla safari hizi zifungwe. Maana nadhani hii ya kaunti ya Bungoma walikuwa wanaenda kule kujifunza maswala mbalimbali ya viwanda, maana serikali ya kaunti ya Bungoma ina mpango wa kuanzisha industrial park kule Webuye kama sijakosea, na labda walikuwa wameenda kujifunza maswala kadhaa kuhusu mambo ya viwanda jinsi yanavyoendeshwa. Ila wengi wanajiuliza kwamba the timing of this benchmarking trip, maana sasa hivi ukiangalia kuna bado mambo mengi sana muhimu, priorities ambayo wakazi wa kaunti ya Bungoma wanatarajia wafanyiwe na serikali ya kaunti ya Bungoma ambayo bado hawajafanyiwa, yale mambo ambayo yako urgent sana, yale pressing issues. So jambo la kwanza wengi wanajiuliza, safari hiyo sio mbaya, lakini at this particular moment was it the right time kwenda kufanya safari hiyo? Maana safari kama hiyo ina gharama kubwa sana, hela kubwa sana inatumika kuwapeleka hawa waheshimiwa kule, zile per diem ambazo wanapata. Kwa hivyo wakazi wa Bungoma wengi wanalalamika kwamba kuna maswala labda yale ambayo ni pressing ambayo yangeshughulikiwa kwanza kabla safari kama hii. Na pia wengine wanasema hiyo delegation ni kubwa sana, wabunge wote pamoja na viongozi wengine wote wa kaunti, kama wangetuma labda small delegation angalau kuweza kusave cost ingekuwa bora kuliko hiyo delegation kubwa sana kwenda nchi ya Uganda. Na labda mwisho pia sijui kama Uganda ndio mlitumia criteria gani, maana tukiangalia upande wa industrialization katika jumuiya ya Afrika Mashariki, nchi ya Kenya iko mbele kuliko hizi nchi zote. Sijui sasa mbona mkaamua tu hapa Uganda, maana vitu nyingi Uganda wana import kutoka Kenya.
Alex Odongo, ukichukua mkondo ule, mwakilishi ama naibu spika atakwambia kwa hivyo ungependa wangeelekea Japan?
Labda hata wangeenda Japan, maana mimi najaribu kuangalia hiyo value baada ya kwenda Uganda, hiyo value kweli, maana viwanda Uganda wana import vitu nyingi, hata viberiti kutoka Kenya, hata vitu vingi sana.
Ujerumani. Naam.
Unakumbuka ile wakati kulikuwa na post election violence, walikuwa na wakati mgumu sana kule Uganda.
Walikuwa na wakati naibu spika, labda ukiangazia swala hilo na vile vile uzungumzie katika swala lilo hilo, uliattach vile vile na swala la hofu ya ufujaji wa pesa za umma.
Wacha niangalie suala la priorities. Kuna mambo mengi ambayo wakazi wa Bungoma wanatarajia tuwafanyie, na mambo hayo mengi tunayafanya. Serikali ya Gavana Wangamati inashughulikia kwa haraka sana kwa sasa na kwa bidii sana masuala ya barabara na miundo msingi. Hilo katika kaunti hii nzima, kila mahali unakopita sasa barabara zinajengwa. Swala la barabara na miundo msingi ni swala ambalo tumelichukua kwa uzito sana na linafanyika. Masuala ya elimu, tumetoa scholarships, ufadhili kwa wanafunzi, bursaries ziko tayari, tunaziandaa, tunazitoa. Masuala ya afya, Yanashughulikiwa kikamilifu, na ninaamini kwamba tumeratibu masuala haya vizuri. Na vile vile kusema hivi ni kwamba, je, unataka kuniambia kwamba ajira kwa vijana si swala la kipaumbele? Unaposema priorities are wrong, are you telling us kwamba vijana wetu waketi kule mashinani wakituomba kila siku barabarani wasipata ajira? Swala la ajira kwa vijana ni swala zito na haliwezi kufanyiwa mzaha, ni lazima lipewe nafasi yake. Wakati huu ndio wakati mwafaka wa kufunga safari yetu. Tuliifunga kwa sababu ni wakati ulikuwa umewadia. Jambo kwamba tunakubali Kenya tunajibeba, tunajidai kwamba sisi ndio mabingwa kiuchumi katika kanda hii ya Afrika Mashariki. Ni kweli, lakini mikakati na hatua ambazo nchi ya Uganda inapiga, kama hatuko makini na hatutachukua hatua za haraka, taifa la Uganda linatupikwa. Wao viwanda vyao wamepeleka mashinani, sisi viwanda kama si Nairobi ni Nakuru ama Thika. Kuna mambo mengi ambayo yanafanyika Uganda mashinani, vijijini, na Uganda ni hapa karibu kwetu nyumbani. Mbona tufunge safari ya Uchina, tufunge safari ya Korea, ila hali kwa dakika 50 tu, lisali moja tutakuwa Uganda na tusome haya mambo ambayo tuyalete. Swala la gharama, lazima niseme kwamba tulifunga safari ya kundi hili kubwa kwa sababu tunataka ushirika wa kila mtu, na kila mtu katika bunge hili na serikali hii ana mchango wake. Kwa hivyo kundi hili kubwa lilifaa kwa sababu kila mtu anahitajika na anafaa shiriki. Na gharama, maendeleo yana gharama. Kama unaogopa gharama, basi huwezi kuwekeza na huwezi kujenga uchumi. Gharama ambayo tuliitumia kwenda Uganda inaandamana na vile vile uzito wa swala au masuala ambayo tuko tunashughulikia. Kwa hivyo haliwezi kuwa ni tatizo kubwa.
Naam, Alex Odongo, awali benchmarking haijaanza leo, tuliweza kuona benchmarkings nyingi kabla ya labda hata gavana Wangamati aanze kudumu katika kaunti ya Bungoma na vilevile katika magatuzi mengine, swala hilo limekuwepo. Na sio swala hilo tu, tumeweza kuona mpaka investment conferences zikiandaliwa, makongamano ya uwekezaji na kibiashara na kadhalika yakiandaliwa katika magatuzi mbalimbali nchini.
Kibiashara.
Lakini mwisho wa siku ni the output kwamba nini kimetokea kutokana na kongamano hili la uwekezaji. Ukaniuliza leo kutokana na kongamano la uwekezaji lililoandaliwa wakati wa hatamu ya Ken Lusaka gavana, kwamba labda nini kikubwa kiasi hicho ukilinganisha na gharama ya kongamano lenyewe, pesa ambazo zilitumiwa na kadhalika, huenda labda tusiwe na uwezo wa kujibu swali hilo. Unahisi kwamba labda hilo ndo linafanya wawakilishi wadi wanakuwa na wakati mgumu kuweza labda kulifanya hilo lionekane zuri kwa wananchi kutokana na past experiences za makongamano haya, kutokana na benchmarking hizi na kadhalika?
Labda Dalmus, kabla Odongo aseme, alitoa mifano ya kaunti ya Trans Nzoia, sijui kwenda wapi na wapi, na wewe umetaja mambo ya kongamano la uwekezaji.
Naam.
Kumbuka kwamba hii ni awamu ya pili ya ugatuzi, na serikali ya gavana Wangamati si serikali ya kaunti ya Trans Nzoia. Serikali ya kaunti ya Bungoma inayoongozwa na gavana Wangamati si serikali ya awamu ya kwanza ya Mheshimiwa Gavana Lusaka.
Naam.
Mwaka huu na awamu hii ya ugatuzi wa serikali ya kaunti ya Bungoma ni ukurasa mpya na ni mwanzo mpya na utaratibu ambao ninaamini ni mwafaka kwamba kwa muda na hutakuwa muda mrefu watu wa Bungoma watapata kuona matunda ya safari kama hizi ambazo tumezifunga, kwa sababu tuna utaratibu na mpangilio mwafaka kwa masuala haya.
Aha. Alex Odongo, swala lilo hilo.
Hilo ndio baadhi ya swala ambalo limeleta watu wengi kuwa na ile question marks, maana from the past experiences serikali ambazo uongozi ambao umekuwepo na hata experiences ambazo zimeonekana kutoka kaunti nyingine, kaunti zingine jirani na nchini kwa ujumla. Kumekuwa na hizo investment conferences nyingi tumeziona, sio tu hapa Bungoma, tumeona Kisii, tumeona Mombasa, wapi, kaunti nyingi tu, hata Busia. Lakini at the end of the day unapata ila nyingi zinatumika kuorganize events kama hizo, live coverage, kulipa ma MCs.
At the end of the day watu wanatarajia kwamba baada ya vikao kama hivyo tuone wawekezaji wakija, tuone biashara ikiingia, mabadiliko kidogo. Lakini wasipoona sasa results ama value, hapo ndio naona wananchi wanaanza kuwa na hasira. Hata kama nilivyosema hapo awali, hizi benchmarking trips ni nzuri na zinakubalika, lakini watu wanataka baada ya trips kama hizo, safari kama hizo, waone results kwamba kama hela zilitumika, watu wakaenda mahali kujifunza mambo fulani, wakirudi watekeleze, wa implement na waone value. Ikifanyika hivyo hakutakuwa na matatizo yoyote, lakini from past experiences imefanya Wakenya wengi wamekuwa na tashwishi sana kuhusu trips kama hizo, maana wanaona zinafanyika, hela zinatumika, bajeti kubwa, wakisharejea mambo yanawekwa chini.
Labda tutalitumia hilo kufinya mheshimiwa ukutani kwa sababu wewe si past experiences.
Labda ndio maana la sikutetea, labda ndio sababu serikali hiyo
Amejitetea hata amejitetea. Amejitetea, amesema hii ni kurasa mpya, serikali mpya. Kwa hivyo tunawapa muda.
na huenda hiyo ndio ikawa sababu ya serikali hiyo kutumwa nyumbani. Na vile vile kuna kaunti ambazo zimepiga hatua kubwa sana kutokana na safari kama hizi na kongamano kama hizi. Kaunti ya Makueni inaendelea vizuri sana kwa kiwango kikubwa. Kaunti ya Machakos, baadhi ya mifano tu ya kaunti ambazo zimefanya shughuli kama hizi na kufana. Kwa hivyo hatuwezi kutumia baadhi tu ya kaunti ambazo labda hazijafanya vizuri na labda hatuna ukweli ama hatuna hakika kwamba kaunti hizo zimefunga safari na hazijafanya.
Lakini ni chache sana kama ulivyotaja, ni chache sana ambazo zimefunga safari hizo.
Nimetaja mifano tu ya Machakos na Makueni na kuna kaunti nyingine nyingi kama Meru vile vile zimepiga hatua kubwa sana kutokana na kongamano kama hizi.
Kwa hivyo kwa ufupi unatuthibitishia sasa hivi kwamba mkazi wa kaunti ya Bungoma atarajie kuweza kuona matunda kutokana na ziara hii na ziara nyingine ambazo zitakuja.
Atarajie matunda makubwa sana kutokana na safari hii. Ninaafiki kwamba yatatekelezwa yale ambayo tumeyashuhudia, mipangilio ambayo tumeiweka na gavana Wangamati. Nina hakika tuna nia njema, azima ipo na tushajitolea. Maji tuyavulia nguo tutayakoga.
Umemtaja gavana Wangamati na labda hilo linanipeleka katika swala jingine, na nitaanza naye Alex Odongo.
Naam.
Ni makosa kwa mwanasiasa kuweza kuonekana kuwatuza ama kuonekana kuazimia kuwatuza labda wale wanaoegemea chama chake, wale wanaoonekana kuwa wandani wake wa kisiasa wakati wa kampeni, kuonekana kuwatuza. Unahisi kwamba pana makosa yote? Kwa sababu mwisho wa siku hawa ndio waliweza kuwa nawe wakati jasho likikutoka, labda wale wapinzani kidogo hawakuwa nawe. Pana kosa lolote na mwanasiasa katika nafasi yote kuonekana labda kulipendelea hilo?
Swali hilo jibu langu litakuwa yes and no. Nikisema yes, kama kawaida siasa, unapochaguliwa lazima kwanza uangalie wale watu ambao unaenda kufanya kazi nao ni watu ambao you share the same dream, watu ambao mko na azma moja, mnataka kuachieve, you are going towards the same road and the same lane. Hivyo utajaribu kuangalia wale ambao walisimama nawe kabisa, wale ambao walikuwa wakitembea nawe wakati wa campaign, lazima wapatie first priority. Hilo ni kawaida, hata kwa national government tumeona serikali ya Jubilee katika awamu ya kwanza, katika awamu ya pili wamekuwa naona viti vingi sana, ingawaje watu wamelalamika, lakini viti vingi sana vimeenda katika Central Region na Rift Valley. Hiyo sio, it's not a secret, it's open, kila mtu anajua hilo, na hivyo ndio vile governments huwa zinakuwa formed.
Naam.
You have first to give priority those who supported you. Lakini pia nikirudi upande wa no, sio vizuri kuweka asilimia kubwa sana, percentage kubwa ya wale sycophants wako, wale wengine sijui wanahitaji political supporters, political cronies. Ni vizuri pia kuweka ile sura, kama tuseme kwa mfano kama kaunti ya Bungoma, gavana Wangamati anafaa zile appointment zake ziwe na ile the face of Bungoma. The face of Bungoma anamaanisha at least kila kona iweze kuwa represented. Kusiwe na watu wengine waone kwamba ni kama wameachwa nje, wamesahaulika. Maana professionals wapo na ni lazima uwatumie hao professionals. Ukitaka kuachieve dream yako huwezi tumia tu sycophants peke yake, maana sycophants saa zingine wakiona kuna shida watakuambia.
They cannot tell you the king is naked. Kila wakati watakuwa tu wanakupraise, wanakuambia mambo yako sawa, na kumbe mahali kwingine mambo yanaharibika.
Aha.
Lazima pia uweke watu ambao wako independent minded, watu neutral, umix, uweke professionals, hapo ndio utaweza kuachieve your dream.
Swala hili nimeliibua mtazamaji kutokana na sijaupata moja kwa moja, kwa hivyo I won't quote. Lakini inaonekana kwamba gavana Wafula Wangamati katika mojawapo ya hafla aliashiria labda wana Ford Kenya walikuwa wale vizuri kutoka kwa ng'ombe huyu, na wale wengine labda wachezee kwa mguu, mkia na kichwa.
Mkia na ukwato.
Dromas,
Naibu Spika, najua wewe na Ford Kenya ni hivi. Swala hili unalizungumziaje?
nitasema hivi, ndugu Odongo amezua masuala mazito sana. Jambo la kwanza ni kwamba Gavana Wangamati katika awamu yake, maafisa wanaohudumu katika serikali yake ni sura kamili ya jimbo la Bungoma. Kila sub county, kila eneo la Bungoma limehusishwa na kujumuishwa kikamilifu katika serikali hii. Kumbuka kwamba labda ni Gavana Wangamati pekee ambaye hakuwatimua maafisa waliohudumu katika serikali ya awamu ya kwanza. Ukienda kule Kisumu, aliwatimua wafanyakazi wote ambao walihudumu katika serikali iliyopita. Ukienda kule Siaya Rasanga aliwatimua. Lakini Gavana Wangamati ndiye tu aliona kwamba ni muhimu kwamba maafisa hawa wahudumu katika serikali ama walihudumu katika serikali ya awamu ya kwanza, kwamba kila mtu apewe fursa na nafasi ya kuhudumia jamii ya Bungoma. Hilo linaonyesha kwamba Gavana Wangamati mtu ambaye anaangalia utendakazi wa mtu na si binafsi na wala hana ubaguzi. Jambo la pili ni kwamba katika matamshi ambayo iliashiria kwamba labda Gavana Wangamati alisema ataegemea wafuasi ama wanachama wa Ford Kenya. Wengi wanasema hivi kwa sababu hawakuhudhuria mkutano huo, hojo na propaganda ambayo nia yake kwangu ni kuhujumu na serikali hii ya Gavana Wangamati. Gavana Wangamati alisema kwamba wafuasi na wanachama wa Ford Kenya kama wakazi wengine wa Bungoma wana fursa na nafasi ya kuhudumu katika serikali hii pindi nafasi zitakapotangazwa ama zile ambazo zishatangazwa. Wala ambao wametuma maombi ya kutaka ajira watapata fursa. Na bila shaka Gavana Wangamati anaelewa vyema kabisa kwamba yeye si ndiye anaajiri. Kuna bodi inayosimamia ajira ya umma katika kaunti hii, the Public Service Board ipo, ambayo haidhibitiwi wala kuendeshwa na Gavana Wangamati. Kwa hivyo yeye alikuwa anahimiza wanachama wa Ford Kenya kama wakazi wengine wa Bungoma kutuma maombi ili wapate kama mtu mwingine yeyote yule, iwapo wanahitimu na wana stakabadhi zinazowawezesha kufanya kazi kama hizo. Kwa hivyo matamshi yake yamechukuliwa nje ya muktadha wa mazungumzo yaliyojiri katika mkutano ulioandaliwa na seneta kinara wa chama cha Ford Kenya Moses Masika Wetangula. Kuna wale ambao wameteta na kumtaka Gavana Wangamati aombe msamaha. Kwa mtazamo wangu, kwa maoni yangu, hamna lile lolote la kumtaka Gavana Wangamati aombe msamaha. Hajafanya lolote linalombidi Gavana Wangamati aombe msamaha. Yeye aliwahimiza wanachama wa Ford Kenya na wafuasi kama wakazi wengine vile vile wanaojisikia kwamba wana uwezo na stakabadhi za kuhudumu katika serikali hii watoe maombi na wapate fursa ya kuhudumu. Kwa hivyo matamshi hayo yaliwa nje ya muktadha wa mkutano huo na mazungumzo hayo, na kwa muktadha wa mazungumzo hayo Gavana Wangamati alikuwa sawa.
Bila shaka nikitumai Alex Odongo hana cha kuongezea kuhusiana na swala hilo. Ni mkutano ulioandaliwa na seneta wa kaunti ya Bungoma Moses Masika Wetangula ambaye ametangaza azma ya kuwa rais, bila shaka ndiye kinara wa chama cha Ford Kenya. Alex Odongo, Moses Masika Wetangula afanye nini Ili azma yake ionekane ya kumaanisha? Sijasema kwamba si ya kumaanisha naibu spika, lakini labda ionekane ya kumaanisha zaidi.
Kiongozi wa Ford Kenya Moses Wetangula, baada ya kubanduka kutoka katika muungano wa NASA, nakumbuka alivyosema it will be messy, noisy and there will be casualties. Tuliona akianza kwanza akizunguka na naibu wa rais William Ruto, tulimwona katika mikutano kadhaa wakina yeye ni kama alikuwa ameamua kuchukua mkondo tofauti, na baada ya muda mfupi tukaona akijitokeza na kutangaza kuwa kwamba atakuwa kwenye debe mwaka wa 2022. Ila wengi wamekuwa wakijiuliza sana, hata wewe mmoja wao, kama kweli Wetangula yuko serious anataka kuwania urais ama yeye labda tu ni project wa naibu wa rais William Ruto. Ruto labda anamtumia kusambaratisha kura za acha tu
Odongo
Wacha
nimalize.
pale
tuhitimishe.
Acha nimalize.
Wacha tuhitimishe.
sidhani.
Acha tu nihitimishe nafasi ya kujibu mheshimiwa. Maana tukianza hata ukiangalia chama chake cha Ford Kenya ambacho pia mheshimiwa wewe ni mwanachama sugu mwenyewe, hicho chama sasa hivi tunavyozungumza hakina ile sura ya kitaifa. Ukianza kwa mwenyekiti, uangalie deputy, uangalie secretary general, wote ni watu wa kutoka eneo la magharibi. Kwa hivyo Wakenya wengi wamekuwa wakijiuliza hili ni chama cha eneo la magharibi la Bungoma ama ni lina lile national outlook. Kwa hivyo Wetangula sisi tunamtakia mema, tunamuombea, ni mtu wetu wa Western, kazi yake urais, lakini tujaona ile seriousness, ambayo ameonyesha kweli kwamba kama anataka kuwa presidential candidate, kujaribu kurevamp the party, kufanya labda mambo mengine ambayo tunaona vyama vingine vikifanya.
Odongo
Labda kidogo Odongo umelihepa swali langu moja kwa moja kwamba afanye nini, lakini umeibua masuala mengine ambayo naona mheshimiwa anachemka kweli kweli.
utaendelea.
Chama cha ODM kwa mfano, mwenyekiti wa chama hiki ni John Mbadi. Natoka katika bila shaka eneo la Nyanza, na kutoka kinara wa chama hiki Raila Odinga. Naibu kinara wa chama hiki mmoja ni Ali Hassan Joho kutoka Mombasa. Naibu kinara wa pili ni Wycliffe Ambetsa Oparanya kutoka Kakamega. Mfano tu, chama cha Ford Kenya kinara ni Moses Masika Wetangula kutoka Bungoma. Naibu kinara sijui kama bado yupo, Dr.
Boni Khalwale.
Boni Khalwale kutoka Kakamega. Katibu mkuu ni Dr. Eseli Simiyu kama sijakosea, na kadhalika. Huoni kwamba ana hoja Alex Odongo?
Hoja haipo, ni maoni ambayo ninaheshimu, lakini hoja haipo kwa sababu hata kabla ya sasa unaposema Joho ana usemi gani katika chama cha ODM?
Naam.
Chama cha wenyewe na wenyewe ni akina Orengo, akina Anyang' Nyong'o, Mbadi. Kwangu kimsimamo na kisauti, kwangu nitaona kwamba Millie Odhiambo ana sauti kumliko Joho katika usemi wa chama.
Kivyako lakini.
Lakini kuna masuala ambayo ningependa kuzungumza.
Naam.
Jambo la kwanza, ndugu Odongo, umekosea. Kinara wa chama cha Ford Kenya Moses Masika Wetangula hajazunguka, hajazurura, hajatangatanga na naibu wa rais William Ruto. Ni kwamba tu moja mbili wamejikuta pamoja kisadifa.
Kisadfa eh?
Hapa Butonge kulikuwa na harambee ya SC Butonge High School. Unatarajia kwamba kwa sababu naibu wa rais William Ruto ambaye ni mpinzani wetu katika kinyang'anyiro tu urais amealikwa, kwamba Senator Wetangula hangeweza kuhudhuria harambee kama hiyo. Kuhudhuria harambee ya ACK Butonge kama seneta wa Bungoma na kama kiongozi ambaye anatakia watu wa Bungoma mema alihudhuria. Na kisadifa naibu wa rais alikuwepo Gatanga na William Ruto, ama si kufunga safari na William Ruto. Sidhani kama tumeshuhudia katika taifa hili ziara ambazo kinara wa chama cha Ford Kenya Moses Masika Wetangula ameambatana na kutangatanga na naibu wa rais William Ruto. Kwa hivyo na hamna siku ambapo Wetangula atakuwa kibaraka ama project ya William Ruto. Azma ya Kinara wa chama cha Ford Kenya Moses Masika Wetangula kutafuta urais ni azma iliyopo, ni ndoto iliyopo, ni ndoto ambayo lazima tuipalilie na tunaipalilia. Hapo matatu. Tujiulize, je, kulingana na tajriba ya Moses Masika Wetangula, ana tajriba ya kutosha kuwa rais wa taifa hili? Kutokana na uzoefu wake wa kuhudumu katika masuala, ana uzoefu huo, uelewa wa utendakazi na majukumu ya rais, ana uwezo kuyatekeleza. Hayo ndio masuala ambayo Dalmus lazima tuyaangalie, kwa sababu Moses Wetangula alikuwa mbunge mteule, akawa mbunge akahudumu kwa miaka mingi sana, amekuwa waziri wa nyanja mbalimbali. Nikimlinganisha Masika Wetangula Moses, kinara wa chama cha Ford Kenya, na rais wa sasa wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Muigai Kenyatta. Muigai Kenyatta alipo rais mwaka 2002 alikuwa na uzoefu upi, tajriba ipi kuwania urais wakati huo?
Naam, swala hilo naomba nilifungie hapo kutokana na muda mchache nilionao.
Dalmas, labda nusu sekunde tu kuhusu swala hilo.
Najua swala lako litaibua zaidi kwa hiyo.
Sio nusu sekunde tu.
Naam.
Mheshimiwa anasema hajakuwa kitangaza, tumekuwa tukiona. Angalia mbunge wa Women Rep wa Trans Nzoia Janet Nangabo amekuwa akihudhuria mikutano nyingi sana na Bwana Rais. Women Rep wa kaunti ya Bungoma Wambilianga tumeona amekuwa akienda kule sana mikutano nyingi. Tumeona hata huyu wa Kabuchai James Squad, karibu half the squad elected leaders wa Ford Kenya ambao wamekuwa wakitembea pamoja
Hapana,
Naomba usilijibu hilo
naye.
hapana, hilo ni kinyume na azma ya Moses Wetangula kuwania urais.
mheshimiwa.
Nataka kusema kwamba sisi sote tulioko hapa na wale walioko nje tuna la kupalilia ndoto ya Moses Masika Wetangula kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, kwa sababu ana uzoefu, ana tajriba pana na ya kutosha. Sisi tujiweke tayari kama majenerali wa kumuunga mkono Moses Masika Wetangula kuwa rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, kwa sababu ina na anaweza, na sisi kama chama cha Ford Kenya tumempa nafasi na idhini ya kuwania urais.
Kelvin Kibet, naomba utatuongeza dakika 2 ya swali hili. Alex Odongo na Mheshimiwa Naibu Spika, nitaomba swali hili tuweze kuliangazia objectively na wala sio subjectively. Kiti cha urais sio kiti ambacho utasema tu kwamba unataka kiti cha urais ukiwania kiti hiki na hawakufua dafu. Ni kiti ambacho kinahitaji capacity katika nyanja mbalimbali, kifedha, bila shaka kimbinu na kadhalika. Moses Masika Wetangula alivyo sasa hivi, nitaanza na Alex Odongo kisha mheshimiwa atamalizia. Alivyo sasa, unahitaji kwamba na capacity ya kuweza kuwania kiti cha urais humu nchini. Bila shaka tumeona Sospeter Odeke Ojaamong, gavana wa Busia, pia ametangaza azma hiyo. Gavana wa Kakamega ametangaza azma hiyo. Labda gavana wa Trans Nzoia ndio kwa wale ambao labda wanahitimisha na Vihiga, kwa sababu labda ndio mara ya kwanza huenda akapata fursa ya kuchaguliwa hatamu ya pili.
Na Vihiga.
Ni kiti ambacho ama ni zile debe za mapema ili elekea mwaka 2022 unaweza ukawa na ile bargaining power ya kuweza kusema kwamba mimi pia ninawania urais, kwa hivyo tukikaa katika meza hii, wewe ni mgombea urais, mimi ni mgombea urais, sisi ni wagombea urais. Unahisi Moses Masika Wetangula na the capacity, kwa mfano kifedha ama kijumla, kuweza
Capacity naweza sema anayo, leadership skills anazo, maana ameserve katika serikali nyingi na ana experience nyingi. Ameserve kama mbunge wa Sirisia kwa muda mrefu sana kabla achaguliwe kuwa seneta na kabla afanye kazi kama co-principal katika NASA. Political experience naweza sema anayo. Financial muscle hiyo siko sure, maana sijui vile account yake ipo hapo, siwezi comment. Kile kitu ambacho naweza sema labda anahitaji ni kule kufanya urafiki na watu kutoka kaunti zingine, sehemu zingine, kutembea maeneo kama hayo. Na umemwona kwa mfano naibu wa rais William Ruto ameanza kampeni mapema na amekuwa akizunguka sehemu zote nchini, hata kama ni ku launch development projects, lakini hiyo pia inampatia hiyo profile, inampatia hiyo national profile. Kwa hivyo kama mtu kweli ako serious on seat, lazima kwanza uhakikishe kwamba umezunguka Kenya yote, Umezungumza na viongozi kutoka maeneo mbalimbali, wale opinion leaders, wale ambao wana control votes katika different regions, uweze kuzungumza nao, muelewane, mkubaliane. Na hata cha kwanza ambacho unakitumia unahakikisha kwamba ume strengthened kabisa. Maana ukienda tuseme Mombasa, unataka kuzungumza na Joho ama Amason Kingi, lazima pia angalie what are you bringing on the table. Region yako ambayo unatoka una control votes labda kiasi gani. Eneo la magharibi kidogo tumechanganyikiwa, maana Oparanya kule ametangaza huku hivi majuzi Sospeter Ojaamong pia alisema, sijui kama alikuwa serious ama ilikuwa mzaha, kwamba pia yeye pia anaweza wania, amemaliza na anatosha, watu wasimuandamine. Tumeona viongozi wengi. Kwa hivyo Western kama kidogo bado hatujajipanga vizuri. Ukiangalia regions zingine kama Coast, kama Nyanza, kama Central, wanazungumza na sauti moja kabisa. Hakuna sijui confusion nini nini. Kama Rift Valley for example, wote wanamsikiza Ruto.
Naam. Naam.
Lakini Western kidogo
Naibu Spika, labda tuhitimishie pale pale.
Ndugu Odongo, nataka muwe makini sana kwa safari na hatua anazofanya Moses Masika Wetangula. Na jambo la kwanza nirekebishe ni kwamba chama cha Ford Kenya mwenyekiti wake anatoka mkoa wa Pwani kule Mombasa. Bunge wa kaunti kule Garissa, Mombasa, Homa Bay, hapa Kisumu, wabunge wawili kutoka Kisii.
Kisii, naam.
Mbunge wa Kisumu Magharibi ni wa chama cha Ford Kenya. Kuna wabunge wa Pokot. Kwa hivyo chama cha Ford Kenya kina sura ya kitaifa. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Moses Masika Wetangula, ikiwa umefuatilia ratiba yake vizuri, utaona kwamba amekuwa akizunguka, ameandaa vikao na opinion leaders kule Mombasa, amekuwa Lamu, amekuwa Kisii, amekuwa Migori, amekuwa Turkana na maeneo mengine ya taifa hili. Labda tuseme kwamba aongeze kasi ya ushirika huu na mikutano hii, na labda nyinyi pia muwe wa kufuatilia kwa karibu sana na muweze kuripoti mambo haya ili yajulikane, kwa sababu hawezi kujitangaza mwenyewe. Lazima nyinyi kama vyombo vya habari na watangazaji mjipe lile jukumu la kuhakikisha kwamba Moses Masika Wetangula anapata coverage ya kutosha.
Kama sisi West TV tumekuwa tukimpa coverage 100%.
Jambo lingine ni kwamba Moses Masika Wetangula uwezo wa kifedha, kwani nani amekuambia Moses Wetangula ni Mkenya wa kawaida kifedha?
Kwa sekunde 30 mheshimiwa. Naam. Lakini hilo hajalizungumzia Alex. Naam.
Na fedha uwezo, unajua huku tayari uliokuwa umelenga.
Sijalizungumzia hilo.
Fedha za kampeni ni wafuasi sugu kama Wamusai Simiyu na wewe Bwana Odongo na Dalmus hapa ndio tunaweza kuchangia mfuko huo. Umeona Uhuru Kenyatta na wanajeshi wa urais wengine kina Raila Odinga wakifanyiwa michango ya kuendesha kampeni. Moses Masika Wetangula amekuwa waziri wa masuala ya nchi za kigeni, baadhi ya kazi zingine.
Networks.
Ana marafiki ndani na nje ya bara la Afrika. Kwa hivyo ana uwezo na azma yake na ndoto hiyo. Sisi
Ni mada ambayo kuhitimisha sasa hivi najua ni changamoto kidogo, kwa sababu pana masuala mengi ambayo unapozungumzia Moses Masika Wetangula, kinara wa chama cha Ford Kenya au chama chochote kile ambacho ni cha haiba hiyo, bila shaka kuna mengi ambayo yataibuka kutokana na mazungumzo haya. Lakini hata hivyo nasema asanteni kwa muda wenu, asante Mheshimiwa Wamusai, naibu spika bunge la kaunti hii ya Bungoma.
shukrani.
Naomba msalimu Alex hata kama
Alex Odongo.
asante Alex Odongo
Rafiki yangu huyu.
kwa muda wako. Shukran Kelvin Kibet kwa uelekezi mwanana. Bila shaka atakuwa nasi mara si moja mara si mbili, nafasi yake hiyo kama naibu spika na vile vile mkazi wa kaunti ya Bungoma, na zaidi bila shaka mwakilishi wadi Siboti, bila shaka na mengi, mchango mkubwa mno katika kipindi hiki na vipindi vyetu mbalimbali hapa. Shukran kuwa nami kutoka mwanzo hadi sasa, majaliwa hadi Jumatatu ijayo, ila usisahau kipindi kingine cha masuala ya siasa ni kila Jumamosi jioni.
Kipindi kinakwenda kwa jina kama Ngware. Siku zote fanya miadi nami katika kipindi hicho. Baadaye leo atakuwepo basi saa 5 Mishiziro na vile vile saa 7 kuwajibikia West TV Mukhtasari na West TV mchana mtawalia. Baadaye jioni saa 2 usiku atakuwepo Millicent Kubai na taarifa za West TV jioni. Kesho ni Eric Lumbasi West TV Staftahi mapema, na atakuwepo vile vile Edwin Sasaka na vile vile Mike Kagongo. Shukran, mimi ni Dalmus Sakali na kutakia wakati mwema. Kwa heri.